Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina langu ni Jennifer Njeri Muchemi, ninatumika katika Gilgil Parish, Aberdare Presbytery. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa neema na wema wake katika maisha yangu. Asubuhi njema, nataka tuombe, baadaye tusikie neno la Mungu. Tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishie milele, tunakushukuru na tunainua jina lako takatifu. Twasema asanti kwa baraka zako nyingi katika maisha yetu. Na asubuhi njema Baba, twaomba ukatunenea kupitia neno lako, ukanitumia kama chombo ya dhamana kwa utukufu wa jina lako. Mimi na watumishi wako twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, maana wewe peke yake ndiyo mchungaji uliye mwema. Na ni katika jina Yesu tumekuomba na kukuamini. Amen. Tutasoma katika Zaburi 62 mstari wa 5 hadi wa 8, na nitasoma. Namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake naliweka tumaini langu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Wokovu na pahala yangu vyatoka kwa Mungu. Mwamba wangu mkuu na kimbilio langu ni Mungu. Enyi watu, mtumainie Mungu daima. Mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Mada ama kichwa yangu asubuhi njema ni kusema Mungu ndiye kimbilio, ngome letu na ngao yetu. Kimbilio yetu ni Mungu. Ngome yetu ni Mungu. Ngao yetu ni Mungu. Zaburi 62 ni saburi ya mtumishi Daudi. Aliandika alipopitia changamoto mingi sana. Alikuwa tayari mfalme, lakini kijana yake aliyoitwa Absalom alitaka kumnyakulia hii ufalme, na akawa na watu wamemfuata ili amfukuze Daudi. Daudi tayari alijua siri, alijua msaada wake unatoka wapi, na ndiposa akakiri akasema kumngojea Mungu peke yake kwa utulivu. Hata nasi wapendwa, Mungu ametuita ili tuweze kujifunza kumngojea kwa utulivu na uvumilivu. Unapomngojea Mungu, hakika Mungu anakuja wakati uliofaa. Ni vyema kumngojea Mungu, maana kumngojea Mungu si kama kumngojea binadamu. Na akaendelea akakiri ya kwamba Mungu ni kimbilio. Angalia mtu anaye shida alafu anakimbia. Akikimbia kwa Mungu atakuwa salama, maana Mungu ni kimbilio letu, our refuge. Tunaweza kukimbia kwa Mungu na tukaweza kupata msaada wetu. Pia akasema ya kwamba Mungu ni ngome yetu. Ngome ni fortress, pahali unaingia na unasikia salama. Katika hii nchi kuna shida mbalimbali, kuna changamoto mingi sana, lakini tunaye Mungu tunamkimbilia. Na Daudi akaendelea kusema ya kwamba Mungu ni tumaini letu. Tunaomtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni, hatutatingizika kamwe. Ni vyema kumtumainia huyu Mungu. Na mstari wa 8 akakiri na akasema, enyi watu mtumainie Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenyu. Yote yaliyo moyoni yetu twaweza tukamfungulia Bwana. We can pour our heart to God. He is listening. Anatusikiliza. Yeye mwenyewe ndiye ametuambia tumuite, atatuitika. Mfungulieni Bwana yaliyo moyoni yenyu. Ni katika maisha yenyu ya kifamilia na kuna changamoto, ambia Mungu atasikia. Ni katika kazi zenyu, ambia Mungu. Wengine hata ni kukosa kazi, mfungulieni Bwana, maana Mungu anasikia. Mungu atatutendea. Unajua kuna wakati unasikia na kama kwamba shida ni mingi, lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba kilio ni ya usiku, asubuhi furaha yaja. Asubuhi yetu inafika. Hata katika nchi yetu ya Kenya asubuhi itafika, tutaweza kurejeshea maisha na itakuwa ya kawaida. Ni maana katika changamoto tutakuwa tumesoma mambo ya kutusaidia kuendelea na maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi hii njema tunaye Mungu aliye kimbilio letu, aliye ngome letu.
Aliye tegemeo letu na aliye tumaini yetu na aliye ngao yetu, mwenye tutamuweka mbele, mishale ya shetani, mishale ya adui zetu haitaweza kutufikia. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awatendee mambo makuu. Amen.
Amen.